Tumepanda miti 300 leo kwenye shule hii, lakini ningependa kwamba hii kampeni ya kupanda miti iwe endelevu. Kati ya moja ya wilaya ambazo ni jangwa basi ni Kwimba. Yaani Kwimba inabidi tuweke juhudi kubwa sana katika upandaji wa miti, na ningependa zoezi hili liwe endelevu kwenye shule mbalimbali. Lakini yote kwa yote, nawashukuru uongozi wote wa Malya na wote washiriki katika ujenzi wa shule hii, ingawa bado inaendelea. Mheshimiwa Diwani, watendaji na timu yako yote, asanteni sana, natoa ushirikiano na ofisi yangu. Lakini vile vile ningependa kuwaambia kuwa walimu wa shule hii tunataka sasa shule hii iwe ya mfano. Shule inabeba jina la Mheshimiwa Rais, kwa hiyo lazima ireflect jina lake. Yaani shule hii kusiwepo na zero, kusiwepo na mwanafunzi anakaa chini, kusiwepo na mwanafunzi ambaye hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo maana yake mkuu wa shule yuko wapi? Mkuu wa shule. Kwa hiyo mkuu wa shule, kazini kwako kuna kazi. Sawa? Nadhani una kazi ya ziada. Kufanya mambo yote kureflect jina la mheshimiwa.
Ndugu zangu wananchi wa Malya, naomba niseme kitu kimoja. Shule zipo, mama ametuletea pesa na tumejenga. Niwaombe sana sana sana, tuwatoeni watoto wetu wakasome. Tujitahidini kutoa ushirikiano kwa walimu, hawa watoto waende shule bila kujali amekamilisha nini. Tupo wengine tunaweka visingizio, mwanangu hana suruali, mwanangu hana shati, mwanangu hana kautakuku. Naomba tuwapeleke watoto shule wakasome. Haya mahitaji yatakamilika wakiwa shule. Lakini nimuombe mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji wakishirikiana na walimu. Kuna watoto wako mazingira magumu sana. Niombe sana tushukeni chini kufuatilia hali za watoto wetu. Wapo wanahitaji kusoma lakini hana namna, atasema na nani na yeye asaidiwe aingie shule. Niwaombe sana tufuatilie watoto wetu ili hawa watoto tukiwafikia, sisi ni viongozi tunajua namna gani tuwasaidie watoto hawa waende shule na wakasome.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kwanza kabisa nashukuru sana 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 uongozi wa shule hii. Inaonyesha kabisa walimu wa shule hii mko makini sana na mko vizuri, na wapongeza sana. Lakini pia nimpongeze katibu kata wa eneo hili kwa jinsi alivyounganisha watu hapa. Kwa kweli inaonyesha kwamba maeneo haya mko vizuri. Mheshimiwa Diwani, unahitaji pongezi. Kazi zako unafanya vizuri na mara nyingi unatusumbua sana kwa ajili ya kuleta maendeleo katika eneo hili. Kwa hiyo endelea na moyo huo kwa ajili ya kutusumbua ili eneo hili liendelee kusonga mbele. Lakini pia tunamshukuru sana Rais wetu Samia kwa kazi nzuri ambayo ameifanya katika eneo hili. Ndio maana leo mmechagua mkaandika Samia. Niseme Samia oye!
Asante sana. Kwa jina naitwa Mohamed Ngasinda, ni katibu tawala wilaya ya Kwimba, lakini siku ya leo hapa nimemwakilisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya kaka yangu Ngwirabuzu Ludigija. Siku ya leo ni siku ya mti wa mama, tukiazimisha siku ya kuzaliwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tumefanya maadhimisho haya katika shule hii ambayo yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha zaidi ya milioni 500 kwa ajili ya kujenga mradi wa shule hii kwa ajili ya shule za wanafunzi wa sekondari. Na tumepanda miti hapa zaidi ya miti 900, miti 300 ikiwa miti ya matunda na miti 600 ikiwa miti ya mbao na kivuli. Kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira ya wilaya yetu ya Kwimba, na ili zoezi limefanyika wilaya nzima.
Mimi naitwa Athanas Nigo Mayunga, ni diwani wa kata ya Malya. Nimesimama hapa kwenye uzinduzi wa shule yetu mpya ya sekondari kwa jina yetu naliita Dr. Samia Suluhu Samia Secondary School ambayo iko katika kata ya Malya. Uzinduzi huu unaambatana na upandaji wa miti katika shule hii kwa ajili ya kutunza mazingira, na hii ni sera ya nchi yetu ya Tanzania iliyobuniwa na mheshimiwa wetu Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuepusha majanga katika maeneo mbalimbali, lakini pia katika kutunza mazingira.
Kwa majina naitwa Peter Elias Masorwa, Wa kijiji cha Talaga, kata hii ya Malya. Mimi ninashukuru sana kuwepo kwa shule hii ya Dr. Samia Suluhu Sekondari katika kata ya Malya. Ninashukuru kwa sababu watoto sasa hivi wamepunguziwa mzigo wa kwenda shule mama ambayo ni shule ya kata ya Malya. Ulikuwa ni mwendo mrefu kwenda kule, walikuwa wanahangaika sana, na sasa hivi wako karibu na watapata elimu, watakuwa wanafika kwa muda mwafaka, kwa sababu shule hii vijiji vilivyopo vilivyo karibu, kuna kijiji cha Talaga na kijiji cha Mwitambu, vitongoji vile vya karibu. Kwa hiyo uwezekano wa kufika mapema hapa ni rahisi kuliko shule mama walikokuwa wanaenda shule ya kata.